Mpenzi mtazamaji BongoArchive TV, karibu tena katika kipindi chetu cha magazeti ambapo unapata nafasi ya kusikia na kupata taarifa mbalimbali yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti. Na leo magazeti tulionayo, kuna habari kemkem za michezo, burudani, pamoja na siasa. Lakini pia magazeti ambayo tuko nayo leo yanazungumzia taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea katika wiki hii ambayo inaisha leo Ijumaa tarehe 19, lakini pia taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikigonga katika vichwa vya habari. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, Dr. Samia funga kazi, akutana na Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa biashara, kamishna TRA. Lakini pia gazeti hili linatupa taarifa kwamba wanazuoni wapongeza, wasema ni kiongozi msikivu. Lakini pia ukiangalia hapa kuna picha ambayo Rais Samia yuko mbele ya mtoto, anasema azindua mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini, yaani DTT. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akifurahia jambo na mtoto Georgina Magesa mwenye umri wa miaka 8 mara baada ya kuonana na Mheshimiwa Rais katika ofisi za Azam Media zilizopo katika barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni jana tarehe 18. Lakini pia katika gazeti la Wamachinga Sport Ijumaa ya leo ya tarehe 19 anasema Rais Samia kutoa ndege kwa mashabiki wa Yanga kwenda Algeria kwa ajili ya mchezo wa fainali. Lakini pia kuna picha moja ya beki kisiki wa Simba Onyango, anasema Onyango awaandikia Simba barua ya kuomba kuondoka. Lakini pia anasema Inter kuweka rekodi UEFA ya tinga fainali kwa mara ya kwanza. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge imeandikwa juu kwamba Yanga kuvuna shilingi milioni 20 kwa kila goli fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hii ni baada ya ahadi iliyotolewa jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna taarifa inasema bunge lapitisha shilingi bilioni 74.2 bajeti Wizara ya Maendeleo. Waziri Gwajima ainisha vipaumbele 9 vinavyoenda kutekeleza kupitia fedha hizo. Lakini pia machinga, wanawake, watoto, wazee na makundi maalum watajwa kuhusika katika utekelezaji wake. Ajali ya ndege yaua watatu na kujeruhi mmoja mkoani Morogoro. Mpango ataka usahihi matumizi miundombinu ya barabara nchini. Aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Mionzini Ngoromtoni, lakini pia anasema Ngaromtoni, lakini pia anasema kwa kiwango cha rami. Awasihi madereva wa vyombo vya moto kuwa waangalifu na kufuata sheria za barabarani. Gazeti la Nipashe upande wa michezo anasema Rashford arejea mazoezini Manchester United. Lakini pia hapa chini kuna picha ya Samia Suluhu Hassan, ikiwa kuna ndege pia ya Tanzania. Anasema Rais Samia aipa ndege Yanga SC, ahidi kutoa shilingi milioni 20 wakishinda, pongezi za miminika. Lakini pia Simba yatangaza dakika 180 za furaha. Hii ni baada ya kupita katika mambo magumu sana katika mechi zilizopita, kupoteza karibia kila sehemu ligi kuu, wamepoteza Azam Confederation Cup pia wamepoteza, Klabu Bingwa Afrika wamepoteza, lakini pia wanasema katika michezo miwili iliyobaki itakuwa ni furaha kwa wanamsimbazi. Lakini Guardiola hatamba, sasa ni zamu yao. Unaweza ukapata taarifa hizi ukinunua gazeti hilo la Nipashe. Anasema Nipashe pia wanasema Mbowe asema hawatashiriki uchaguzi bila katiba mpya. Lakini pia anasema utitiri wa minara wamstua Rais Samia. Hata haya ndiyo mambo yaliyokera wafanyabiashara wa Kariakoo. Hatimaye biashara zarejea rasmi. Unaweza kuona picha kuonyesha maeneo ya Kariakoo biashara zikirudi katika hali yake ya kawaida. Unasema Rais Samia aipa ndege Yanga. Rushwa ngono sasa yatikisa mikopo umiza. Unaweza ukajinunulia gazeti lako la Nipashe ili upate taarifa zaidi. Nipashe mwanga wa jamii. Lakini katika gazeti la Habari Leo michezo wanasema Pep sasa tunaweza kushinda mataji, na Mchizi Mox sasa saka manager, iko ukurasa namba 21. Unaweza ukajipatia gazeti lako na ukapata habari kamili. Sema Singida Big Stars waitolea macho Yanga FA. Lakini pia Samia asante Yanga, historia imeandikwa. Simba wasaka heshima ligi kuu. Hii ni taarifa ambazo zinahusu ligi kuu NBC. Lakini pia katika gazeti la Habari Leo pia kuna taarifa inasema ndege yaanguka hifadhi ya ua watatu, hifadhini ya ua watatu.
Hii ni gwiji la habari Tanzania, Habari Leo. Lakini pia kamati yaanza kazi Kariakoo shwari, kamati iliyoteuliwa na waziri mkuu kwa ajili ya kushughulikia masuala ya wafanyabiashara Kariakoo na Tanzania nzima. Lakini pia Mpango awashukia trafiki wala rushwa. Maonesho taasisi za habari yaanza bajeti leo. Tanzania kujenga satellite. Hii ni taarifa ambayo katika ukurasa wa pili inasema Samia awahakikishia Watanzania afurahia ukuaji teknolojia, lakini pia ampongeza Nape wanahabari kuimarisha ushirikiano. Rais Samia Suluhu Hassan ameongea jana kwamba Tanzania iko katika mchakato wa kuanza kutengeneza satellite yake ili kuweza kupata mambo ya mitandao katika njia rahisi. Lakini sasa mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa, bilioni 19 za tengwa kukopesha wajasiriamali. Hii ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili. Lakini pia Samia apongezwa kuongeza nguvu kazi ya majaji. Lakini pia Dr. Mwinyi vigogo ACT Wazalendo wajadili ustawi wa Zanzibar. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, bajeti ya serikali katika uboreshaji wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari nchini kusomwa bungeni leo. Leo tarehe 19 Mei ndio kutasomwa taarifa kutoka katika Wizara ya Habari. Anasema mahojiano maalum, haya ni mahojiano ambayo yatafanywa, mahojiano maalum na viongozi wastaafu nchini ndani ya Daily News, Habari Leo na Daily News Digital. Ni taarifa ambayo imetoka katika Habari Leo. Lakini pia katika gazeti la Uhuru Vijijini inasema SMZ, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kusaka wakufunzi wa riadha, iko ukurasa namba 23 habari hiyo. Lakini pia Tony ashushiwa rungu England, hiyo pia habari ukurasa wa 22. Nunua gazeti lako upate habari yako